Baadaye ukaanza kama unanisaulisha. Na mimi nimesha kunoti tayari. Nimesha kunoti na wewe umeniambia hivyo. Na mimi nimekunoti na ripoti nazo zimeshafika. Sisi tuna vyombo vyetu, ukishatishiwa si amani, kuna vyombo vya usalama. Wewe jamaa, huyu jamaa ukoneka niambia hivi, kwa nini? Na mimi nimeshaandika yangu. Nasema sito sita, nitamtetea Rais Samia usiku na mchana. Labda mwenyewe aniambie mwanangu acha. Labda mwenyewe aniambie mwanangu acha. Na sijawahi kutumwa na yeye hata siku hii. Bwana nenda, hanijui wala namba yangu ya simu hana. Nasema uwazi kabisa. Nenda kafanye yani hajaniambia nenda kafanye kazi fulani, hapana. Ni Mtanzania. Ni rais halali aliochaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba sisi. Labda nikwambie tu kitu kimoja, umetisha lakini usifahame nitatetereka. Ripoti zako zimeshafika kwenye vyombo vya nini? Vya usalama. Hata kama mkinitishia vipi, nimeshatishiwa zaidi ya hivyo. Jiulize. Nakupa picha ndogo ya historia ya maisha yangu tu. Kwanza elimu yangu nilivyosoma, Mungu mwenyewe ndo kaninusuru. Hiyo elimu yangu mpaka nakuja kupata elimu na kuja kusimama hapa. Nguvu kubwa ni mkono wangu. Mpaka nakuja kufanikiwa. Sawa? Maisha nilioishi, mama yangu amekufa nikiwa na miaka mingapi? Nikiwa darasa la, niseme darasa la pili. Shanifahamu? Babangu anakuja kufa si mkubwa, bado ni mdogo. Bado mdogo. Imagine nimejisomesha, nimefika mpaka nilipofika. Leo hii wewe unakuja kuniambia mimi maneno hayo. Unafikiri mbona unanitisha? Unajua na miaka mingapi sasa hivi? Kwanza niwaambie Watanzania, tusiishi kwa kutishana. Tusiishi eti kisa wewe ni upinzani. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mdogo sana. Muogope mtu anaishi kwa imani. Muogope sana mtu ambaye anaishi kwa imani. Nilikuwa sio mada yangu, nimekumbuka, imeniumiza sana. Muogope sana mtu ambaye anaishi kwa imani. Muogope sana. Kwa hiyo niendelee na mada yangu. Tukija kwenye swala hili la siasa, ndugu zanguni, twende taratibu. Tusikashifiane. Wewe una hoja, toka kwenye hoja. Bwana, hapo umekosea, hapo umepatia. Twende kwenye hoja, tuzungumze mambo ambayo yanakwenda ili lengo kusonga, sio kutukanana, sio kukashifiana. Ukiniambia mimi sio mwana sijui nini ni maana ya siasa, mimi nitakucheka wewe. Mimi naweza nikapishana na wewe kwa kauli sasa hivi, kesho tukaonana tukasalimiana. Ndio siasa inavyotakiwa kuwa. Na siasa inabidi itokee kile kipindi ambacho mko kwenye ulingo, piganeni maneno lakini sio matusi, kwa hekima. Na maana nakumbuka katika angalia yangu hizi habari hizi alisema twendeni na siasa safi, isiwe siasa ya matusi na kuchukizana. Twende na siasa safi, siasa iliyokuwa madhubuti, lengo tuitengeneze nchi yetu kwa amani na salama. Nimezungumza yale maneno pale katikati, jamani, mtaniwia radhi kama nimewakwaza na msishike, kwamba lengo ni kuitetea serikali yetu. La mwisho nakuja kumalizia ama mambo mawili tu madogo. Mama yangu Tibaijuka, cha kukuambia we ni mtu mzima sana kwangu, mimi ni mwanao, au inaweza nikakuita hata bibi. Mimi kipindi nakuwa Kigamboni, kuna kitu kwa kinaitwa City, Kigamboni City. Ilikufa wapi? Ndio chanzo cha wilaya hii ya Kigamboni kukosa maendeleo kwa wakati kubwa sana. Mmempa kazi Dr. Magufuli na mnampa kazi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amesaidia sana Kigamboni kwenye swala zima la vituo vya, sio Kigamboni, tuzo nchi nzima, ila Kigamboni sasa kila unapoenda vituo vya afya vipo vya kutosha, vya kutosha, vya kutosha, vya kutosha. Sekta ya elimu tunaona, tumeweza tukiwasikia wakuu wa wilaya wanaokuja, kuna jambo la busti, kuna jambo la nini, vyote vitu vyote vinakwenda. Kwa hiyo sasa cha kusema ni kwamba uliistopisha Kigamboni kwenye swala zima la nini, Kigamboni City, kwa lengo kuu moja, upange mji, na tukasikia mji umeuzwa, mji una nini huu. Tukirudi katika kauli za marehemu Magufuli, sitaki nizinukuu tu, Ila picha nzima inafahamika. Leo hii Tibaijuka wewe ndo unatoka unaenda kuzungumza swala bandari, unasema bandari sijui TICTS kimepanda kimeshuka. Nani DP World kimepanda kimeshuka. TICTS wamemaliza mkataba wao. Je, hakuna mtu wa kuletwa mwingine? Kwa mujibu wa sheria lazima mtu mwingine aletwe. Alimaliza akavumiliwa. Hivi angekuwepo nyinyi yani mnamta yani mama, kwa sababu ni mama. Mama anaangalia mbali. Mama ni mtu mwenye huruma. Angekuwa Dr. John Pombe Magufuli, sidhani kama kuna mtu yoyote angejitokeza kuanza kuzungumzia swala bandari. Wote mngekaa kimya. Na Mbowe sasa hivi na imani ungekuwa bado uko rumande, Tundu Lissu bado ungekuwa uko huko. Na hata Tibaijuka sidhani kama angejitokeza kaongea maneno hayo. Hakukuwa na mbabe, kwa sababu Dr. Samia mnamuona mtu ambaye katulia, hana wasiwasi na mtu. Ule ndio uongozi. Uongozi si kufanyana nini. Uongozi mtu akizungumza, unamsikiliza hoja zake. Kikubwa tunakwenda kuangalia maslahi mapana ya Watanzania.